Viongozi wote wacha Mungu duniani, basi hatma ya mataifa yao huwaga inaishia vizuri sana. Katika kazi zao, majukumu yao, huwa wanapenda kumtanguliza Mungu. Na Captain Ibrahim Traore ni mmoja wa viongozi hao. Pamoja na sapoti kubwa anayopewa na mataifa makubwa kama Urusi, China, Iran, Korea Kaskazini na Uturuki, kuhakikisha taifa lake liko salama kabisa na kuondokana na ushawishi wa nchi za Magharibi, lakini bado Mungu ni namba moja. Huyu mwamba ananikumbusha miamba kama vile Comrade John Joseph Magufuli, naye alikuwa akimtanguliza Mungu sana. Hebu muangalie hapa akiombewa.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Hakika ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Lakini sio tu Magufuli, na kwa sasa Donald Trump, muangalie hapa naye pia akiombewa.
Let's pray together, may we? Yes. Father, your word says, if your people who are called by your name will humble themselves and pray and seek your face, you will forgive their sins and heal their land. Father, I thank you that we have a president, President Donald Trump, who believes in the power of prayer. We thank you for a vice president like Vice President Pence, who works alongside.
Ndivyo kiongozi anavyofaa kuwa. Sasa mwamba Ibrahim Traore alipiga magoti kuombewa ndani ya ndege bila kujali cheo alichonacho, maana anajua katika yote Mungu ni wa kwanza. Nakumbuka Ibrahim Traore yeye ni Muislamu wa dhehebu la Sunni, lakini unapokuwa kiongozi wa watu, basi raia wote ni wa kwako na maombi ya watu wote lazima wakuombee. Ndio maana unaona hata Comrade John Joseph Magufuli alikuwa akiombewa na Waislamu, akiombewa na Wakristo, akiombewa na watu wa kila dini. Hebu fuatana nami katika mkasa huu hapa. Ndege iliyokuwa ikiruka kutoka Addis Ababa kuelekea Accra, Ghana, ilikuwa imejaa watu wa aina mbalimbali: wanadiplomasia, wafanyabiashara, watoa misaada na abiria wa kawaida wakirudi nyumbani. Lakini katika kiti A1 daraja la kwanza alikaa kijana mdogo anayebeba mzigo mzito wa taifa lake, naye si mwingine ni Captain Ibrahim Traore, kiongozi wa mpito wa kijeshi, akiwa anaangalia nje ya dirisha kwa uangalifu mkubwa sana, nje ya buti na gwanda za jeshi anazovaa, lakini usoni kwake ni mtu ambaye amebeba mzigo wa usaliti, kusalitiwa na watu wake wa karibu, huku akiwa analisaidia taifa lake. Majaribio ya kupinduliwa, majaribio ya kuuawa, lakini na vita vinavyotokana na makundi haya ya kigaidi. Amepona chupuchupu kuuawa na kupinduliwa, huku akikabiliana na ugaidi, lakini bado amesimama imara, hakukata tamaa kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa lake. Ni mtu wa watu, asiyependa makuu, asiyependa kujionyesha. Alitaka aonekane kuwa yeye ni askari anayepambana kwa ajili ya watu na sio kiongozi anayeongoza nyuma ya miwani mieusi. Pembeni yake kwenye siti 1B alikaa mtu ambaye amevaa suti yake huku akiwa na sura ya tabasamu, lakini usoni kwake akionyesha ukarimu. Hakuwa amebeba mambo mengi, hapana. Alibeba Biblia, notepad na chupa ya maji, na mhudumu wa ndege akasalimiana naye ni kama mtu wanajuana. Habari za mchana, mchungaji Jerry Eze, karibu tena. Captain Ibrahim Traore akageuka. Hili jina amekuwa akilisikia mara kwa mara, kwa sababu mmojawapo wa maafisa wake amekuwa akimuonyesha videos ambazo Mungu amekuwa akifanya miujiza mbalimbali ambayo hakuna binadamu anaweza akafanya kupitia Pastor Eze. Oh, ilikuwa nzuri sana alipokuwa akiangalia zile video. Kulikuwa na nguvu ya Mungu, namna ambavyo mchungaji huyu akiwahudumia na kuwaombea watu wa Mungu.
Mchungaji Jerry akatabasamu akimwambia mhudumu wa ndege, asante sana, nimefurahi sana kuwa hapa. Ndege ikiwa inapaa mawinguni, basi watu wote wakawa wamenyamaza kimya. Watu wote wakawa wamenyamaza kwa muda kama wa lisaa zima hivi. Lakini kuna kitu kilichokuwa kinamvutia Captain Ibrahim Traore, na mara kwa mara akigeuka kumwangalia mtu aliyekaa pembeni yake. Na baadaye akavunja ukimya akamwita mchungaji. Na mchungaji Jerry Eze akageuka na tabasamu. Ndiyo mkuu. Captain Traore akamuuliza, wewe ndo mchungaji unaitwa Jerry Eze? Mtu mwana maombi kweli kweli, unaomba haswa? Na Jerry akageuka huku akicheka. Na mwana ukuu wa Mwafrika, kama unataka kuyaona haya, kasachi Jerry Eze uone huyu bwana ni muombaji kweli kweli. Traore alichokuwa anamwambia alikuwa hakosei. Pastor Jerry akamwambia, ha, hiyo ndio namna ya kunitambua mimi? Na Traore akasema, nimewahi kuona video zako, watu wangu ambao wao ni Wakristo waga wakati mwingine wanaziweka zile video tukiwa katika majukumu mbalimbali wakati wa mapumziko, na video zako zinakuwa na kichwa cha habari kinachosema ni nini Mungu asichoweza kukifanya. Na Pastor Eze akasema, nimefurahi sana na ninanyenyekea sana kusikia hilo. Je, unawezaje kuendelea kuwa na matumaini wakati kila aliyekuzunguka anahitaji majibu kutoka kwako, na wakati huo wewe ndani ya moyo wako unajiona ni kama umepotea? Hili ndilo alilomuuliza Ibrahim Traore alipomwambia nataka tuongee, lakini ni man to man. Mchungaji Jerry akafunga Biblia yake na akamwambia, hilo swali unaloniuliza ndiyo mambo ambayo mimi nimekuwa nikiyaishi siku zote na kujiuliza pia swali la namna hiyo hiyo. Ukweli ni kwamba siendi kama mtu kipofu kwa sababu tayari mimi majibu ninayo. Ninaendelea mbele kwa sababu ninamtumaini muweza wa yote. Na Captain Traore akamwambia, unajua katika dunia yangu mimi watu wanadhani madaraka ni kila kitu. Tena wanadhani ili uwe na nguvu lazima uwe na madaraka. Lakini kwangu hili ni mzigo mzito, ni kama gereza, na hisi ni kama mikono yangu inachomwa na mishumaa yote miwili. Na katikati ya hilo Pastor Jerry akaongea jambo. Je, umemkaribisha Mungu katika kubeba mizigo yako? Najua una jukumu kubwa la majukumu ya taifa yako. Je, umemruhusu Mungu akusaidie kubeba hiyo mizigo? Captain akapumua kwa nguvu na akasema, ndiyo, ninahitaji kufanya hivyo. Lakini je, naanzaje? Mchungaji Jerry akachukua kikaratasi kutoka mfukoni mwake akamwambia, huu ndio mstari ambao huwaga na usimamia pale ninapokuwa na vitu vimenizidi na vimenisonga sana. Isaya 41 mstari wa 10 inayosema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Na akaendelea akamwambia, hautakiwi kubeba mzigo mzito wewe mwenyewe. Safari ikiendelea kukawa na ukimya baina yao, na ukimya huu sio wa kimwili tu, lakini ulikuwa unaashiria jambo fulani katika roho zao. Na kwa unyenyekevu wa Captain Ibrahim Traore akamwambia mchungaji, je, unaweza kuniombea tafadhali? Pastor Jerry akaitikia polepole, ndiyo, lakini akamuuliza, je, unataka nikuombee hapa hapa? Na Traore akajibu, ndiyo, nataka uniombee hapa hapa. Na akaendelea kumwambia, sitaki uniombee kama rais, hapana, niombee kama mtu wa kawaida kabisa, tena niombee kama Ibrahim. Pastor Jerry akanyosha mkono wake akamwekea begani, akaanza kumuombea, na wakati huo abiria wengine wakawa wanaangalia kinachoendelea. Akaanza kumwombea, Baba, ninamuinua mwanao mbele zako. Ni mtu uliyempa madaraka, lakini madaraka bila uwepo wako ni mzigo mzito na kongwa zito. Bwana, ninaomba umuongoze kwa hekima yako kama Mfalme Sulemani, kwa ulinzi wako na amani yako. Kila vita anayokutana nayo kimwili iwe ya kwanza kabla ya roho. Kila silaha inayofanyika juu yake isifanikiwe, na juu ya yote umpe kujua kuwa hayuko peke yake. Na Captain Ibrahim Traore alikuwa amefunga macho yake, na kwa mara ya kwanza Kwa miezi kadhaa, machozi yakaanza kutoka katika macho yake. Mpe pumziko Bwana, si pumziko tu la mwili, lakini pumziko la nafsi yake kwa mzigo mzito aliyoubeba kwa ajili ya taifa. Huu wakati ulikuwa mtakatifu sana. Na baada ya maombi kuisha, basi Pastor Jerry akamwambia, uongozi ni upweke. Captain, kama ukitembea na Mungu hautaongoza taifa mwenyewe. Na Captain akapangusa machozi yake haraka, akamwambia, asante sana, ninakushukuru sana, hauwezi ukajua tu huu wakati umekuwa na maana kubwa kiasi gani kwangu. Oh, ninajua, Pastor Jerry akaitikia, kwa sababu Mungu hupanga wakati kama huu kwa ajili ya utukufu wake. Hii haikuwa tu fursa, lakini ni wakati ambao Mungu mwenyewe aliupanga. Ndege ilipotua Accra, Ghana, basi Captain Ibrahim Traore akashuka huku akimwangalia Pastor Jerry kwa furaha sana. Na Pastor Jerry akamwambia Captain Ibrahim Traore, tukitua kutakuwa na kamera, kutakuwa na waandishi wanaosubiri kumpokea rais, na watauliza swali la moja kwa moja, ilikuwaje rais akaombewa na mchungaji ndani ya ndege? Je, utawajibu nini? Na captain akasema, nitawaambia hata askari kuna wakati huwa wanahitaji maombi kwa ajili ya majukumu yao. Si tu askari, lakini hata rais pia wa nchi anamhitaji Mungu pia. Na Pastor Jerry akacheka na akamwambia hayo yatakuwa ni mahubiri, alafu wote wakacheka kwa furaha. Lakini hakikuwa kicheko cha kawaida, ilikuwa ni release. Ndege ilipotua, wakati mlango umefunguliwa, captain kabla hajatoka nje alimwangalia kwa mara nyingine Pastor Jerry. Akamuuliza, je, nikikukaribisha Ouagadougou utakuja? Pastor Jerry akajibu, ninadhani taifa langu linahitaji zaidi ya silaha. Na captain akaitikia, linahitaji uponyaji. Na mimi naamini uponyaji huwa unaanza na sala, dua na maombi. Na watu wawili hawa waliposhuka, mmoja akiwa amevaa suti na mwingine amevaa gwanda za kijeshi. Wapiga picha wakapiga picha wakiwa wameshikana mikono, na picha hiyo ikawa imeenda viral, na mambo yote yakaishia hapo, kila mtu akiwa anaendelea na majukumu yake. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu. Kiongozi yeyote anayemtanguliza Mungu katika majukumu yake, ndiyo maana Mungu anamlinda sana. Majaribio 48 ya kutaka kupinduliwa kwa Ibrahim Traore, kuuawa, watu wengi wanaomchukia, lakini pamoja na Mungu taifa la Burkina Faso linasonga mbele. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Burkina Faso, Mungu mlinde Captain Ibrahim Traore, na sisi wa Afrika utufungue akili tuweze kujua kuwa tunahitaji kujisimamia wenyewe. Amen.